Na uhakika huo ujasiri wa watu wa Ngorongoro ambao wameonyesha ndio ambao pia umewasukuma watu wa Lamadi kuweza kuresist juu ya kile kilichotokea kwenye eneo lao. Na kwa taarifa tu ya Lamadi, mpaka sasa kuna taharuki kubwa sana ya familia, ndugu, jamaa na marafiki. Jana kuna of course na kuna ushirikiano usiokuwa wa afya kati ya mahakama na jeshi la polisi. Mfano waliokamatwa jana jioni kabisa wakati muda wa mahakama umefungwa, mahakama ilirejea kwa ajili ya kuwasomea mashtaka na kuwapeleka gerezani. Kuna baada ya jeshi la polisi kuwakamata watu 110 waliokamatwa jana, lakini vile vile leo kuna wananchi zaidi ya kama 30 mpaka 20 pia wamekamatwa, na wengine wamefikishwa mahakamani na wamepelekwa kwenye magereza ya Bariadi, gereza moja lipo Nkololo ambako ni gereza la kilimo. Kuna taharuki kubwa sana juu ya familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao hawaelewi ndugu zao wako wapi, kama wamefikishwa mahakamani, wamefikishwa mahakamani kwa kosa gani, wamesomewa shtaka gani, na hata waliojaribu kutafuta barua za dhamana kwa maafisa watendaji wa vijiji, wengi wamezuiliwa na maafisa watendaji wamewanyima barua za dhamana, wala hakuna ushirikiano wowote unaendelea. Na vile vile ile familia ya ndugu ambaye aliuawa, of course kuna lobbying kubwa sana imefanyika na inaendelea kufanyika chini ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kuhakikisha familia inakubali mazishi ya huyo mtu. Watu hawajui, taharuki kubwa ni kwamba watu hawajui ni nani na nani amekamatwa na polisi na amefikishwa mahakamani, ni nani na nani ambaye hapatikani, hayupo kijijini na hayuko wapi. Kwa bado kuna taharuki kubwa sana ambayo inaendelea, na bado jeshi la polisi kuna nguvu kubwa sana inaendelea kutumika kukamata watu usiku, kukamata watu mchana, na kuna watu wengi ambao pia waliumizwa jana, hawajapata huduma yoyote kwa sababu hawawezi kwenda kwenye kituo chochote cha afya wala hospitali kwenda kupata huduma kwa hofu ya kukamatwa kwa sababu ya brutality ambayo polisi waliifanya jana. Kuna wananchi wengi sana ambao inasemekana wamekamatwa na jeshi la polisi halijajitokeza hadharani kutaja majina ya watu ambao mpaka sasa wanawashikilia na wanawashikilia kwa sababu gani, kutaja majina ya watu ambao wamefikishwa mahakamani na wamefikishwa mahakamani kwa makosa gani, kwa sababu kama makosa yao yanadhaminika, wana haki ya kudhaminiwa. Lakini vile vile kikweli, kama ambavyo watu wa Ngorongoro wanazungumza, wanashangaa mahakama kwa hicho kinachoendelea, vile vile ambako maeneo mengi sana inavyotokea maandamano kama haya, wananchi wengi wanakamata. Kumekuwa na ushirikiano usiokuwa wa afya kati ya mahakama na polisi, ni kama jambo linapangwa na mahakama inatumika kunyima haki watu badala ya kuwasaidia watu, badala ya watu kuona mahakamani ni sehemu ya kukimbilia kwenda kupata haki, lakini mahakamani ilikuwa ni sehemu ambayo watu wanaenda kunyongewa kabisa haki zao za msingi, wananyimwa dhamana, kesi zao zinasikilizwa gizani, ndugu zao hawafahamu ndugu zao wanashtakiwa kwa makosa gani, hawajui hatima yao ya dhamana, hawajui haki zao za kupata dhamana. Kwa hiyo swala la Lamadi la mkoa wa Simiyu pamoja na mwananchi mmoja aliyefariki, bado kuna maelfu ya familia ambazo hazijui wapendwa wao wako wapi, hazijui ni nani na nani amekamatwa na jeshi la polisi, na kama amekamatwa ameshtakiwa kwa kosa gani, wako gereza gani, zaidi ya fununu kwamba wapo magereza kilimo. Almost karibia wananchi 200 mpaka sasa hivi wapo mikononi mwa jeshi la polisi. Kwa hiyo wito ni kwamba jeshi la polisi jitokeze hadharani, litoe majina ya watu ambao wanawashikilia, ila kila ndugu, jamaa na marafiki wajue kwamba watu wetu wanashikiliwa na polisi na wanashikiliwa kituo fulani. Kama wamefikishwa mahakamani, waseme wamefikishwa mahakamani na wamepelekwa gereza gani, ili familia, ndugu, jamaa na marafiki waweze kupata fursa ya kutoa msaada wa kiutu, kwa sababu wengi wamepigwa, wengi wameumizwa. Hatujui hali, hakuna mtu anajua hali zao zinaendeleaje. Ukweli ni kwamba waliosababisha kwa mfano jambo la Lamadi ni uzembe wa mkuu wa wilaya na mfumo wa serikali, kwa sababu hao watu wamekuwa na malalamiko karibia wiki moja, na wamefanya jitihada ya kutaka kuitisha mkutano mkuu wa kijiji kwa ajili ya kuzungumza haya matatizo ya kijijini kwao. Wamezuiliwa kwa several time, mpaka ilivyotokea juzi kwa binti mdogo aliyepotea na mdogo wake, napo walifanya demand ya kutaka kufanya mkutano mkuu wa kijiji ili waweze kujadili hali ya sitofahamu inayoendelea, lakini kwa sababu ya ujinga na ubabe usiokuwa maana waliendelea kuwanyima fursa hata kukusanyika kufanya mkutano kuzungumza hali halisi jinsi ilivyo, na hiyo habari ya utekaji. Kwa kuna taharuki na kuna shida kubwa sana ya uonevu inaendelea, watu wameumizwa, watu wamepigwa.
Na tunajaribu kufanya kila jitihada ya kuona tunaweza kupata majina. Tumejaribu kupenyeza kupata majina ya watu ambao walifikishwa mahakamani, bado imekuwa ni ngumu kupata majina yao. Hapo kijijini watu wengi wamekimbia, wamejinusuru, lakini kuna watu wawili ambao inasemekana walijeruhiwa pia na risasi za polisi, ambao kwa taarifa iliyopo ni kwamba walichukuliwa na mkuu wa mkoa wa Mara wakati anapita eneo hilo kwa ajili ya kuwarescue hao watu. Eleweki wapo kituo gani cha afya wala wapo hospitali gani na wanapatiwa matibabu na nani. Ukiacha yule kijana ambaye alimaliza kidato cha sita na amesoma Loliondo na alikuwa anasubiri kwenda chuo kikuu aliyefariki, ambao kuna pressure kubwa sana ya kuishinikiza familia kutaka azikwe haraka iwezekanavyo na kuimaliza kienyeji kwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wetu wanahitaji msaada mkubwa sana wa kisheria, asasi za kijamii. Of course nimezungumza na rais wa TLS, kuna kazi ametupa ya kufanya, kwa sababu watu wengi waliokamatwa 80% ni watu ambao 90% mpaka 100 ni watu ambao sio Chadema, sio hawana, sio Chadema, ni wananchi wa kawaida, na wengi wao ni wana CCM. Kwa mfano wenye viti wa vitongoji ni wa CCM, wamekamatwa, wamepigwa vibaya, wameumizwa, na miongoni mwa watu ambao wamekamatwa na kushikiliwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo ni wahanga wa huu mfumo wa kikatili ni wote, bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Hakuna mwana CCM ambaye ipo salama. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo Lamadi mpaka sasa hivi inaendelea. Usiku huu kuna doria zinaendelea za kamata kamata ya viongozi wananchi na baadhi ya viongozi ambao wanajaribu kuwashuku na wengine wamejaribu kukimbia kwenye makazi yao. Kwa dada Maria ni halo.
Asante sana Jackson.